Sisi mzee Jomo Kenyatta alikuwa anaalika watu special, wale wanakuja kugawa mashamba, chukua hii shamba na nichukue hii. Moi akakuja, wale watu walikuwa wanaalika State House ni wale wanafunzi wanamuimbia, wale wanakuja kuperform kumdansia State House. Hata Kenyatta alikuwa hivyo, kudansiwa tu State House. Uhuru Kenyatta akiwa State House, very rare kukuwa na functions zingine kidogo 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 tu alijaribu, lakini sana sana wale walikuwa wanaenda State House wakati wa Uhuru Kenyatta ni watu walevi, walikuwa wanaenda kukunywa pombe. State House ilikuwa wakati wa Uhuru wa watu wanakunywa pombe State House. Huyu Nyamuto kama marafiki yangu ndio tu the only president. The only president, umupende usimupende. Mtoto wa maskini alikuwa anauza kuku, anakumbuka ile shida alipitia. Akilala bila mattress, alikuwa analalia ngozi ya ng'ombe, hakukuwa na kitu. Huyu rais ndiye anakumbuka shida, analeta watu wa klasi ya chini, maskini ya mwaka, wanakuja kukula State House na wanakaa naye State House. Huyu tu ndio the only president kwa historia yetu ya Kenya kukaribisha watu State House, watu maskini kutoka eneo yote bila ukabila. Ni huyu Rais Nyamuto kama Ruto, hakuna mwingine. Juzi alikuwa na mkutano ya Wakikuyu, wakati mwingine alikuwa na Wakisii, sasa ni Wameru, next time atakuwa na wengine. Na ile pesa anatumia ni pesa ya wananchi, taxpayers, kuliko pesa. Na hao wakienda kumsalimia awape 10,000 10, 20,000 atategemea. Hiyo ni mzuri, sababu hiyo pesa Ikulu inaenda kwa wananchi, in taxpayers money, na ni mzuri, anarudisha kwa wananchi. Huyu ni mtu mzuri, ni kupigwa vita, amepigwa vita. Na hii vita amepigwa, wacha nielezee. Ni wale watu alisaidia. Rais Badala akichukua Kindiki, akachukua Rigathi Gachagua, akamfuta kazi. Gachagua ndiye alijifuta, ndio naona saa hii anampiga. Mithika Linturi aliangushwa na mama Kawira Mwangaza. Akamwonea huruma, akamweka CS, akatuletea fake fertilizer. Huyu Mithika Linturi ndiye anampiga. Ezekiel Machogu aliangushwa na Simba Arati kwa ugavana Kisii vibaya sana. Rais akamwonea huruma, akamweka Minister of Education, akashindwa na kazi. Cleophas Malala alishindwa na Barasa. Rais akamwonea huruma, akamweka kwa katibu mkuu wa chama chetu cha UDA, akashindwa na kazi. Justin Muturi kwao alikuwa amekataliwa kitambo. Uhuru akamwonea huruma, akamweka kama Speaker of National Assembly. Saa hii Ruto akamweka kama Attorney General, akashindwa, akamweka CS, ameshindwa. Saa hii anampiga sababu wameshindwa kazi, sio ati ni nini. Huyu the only president, I'm telling you. Sio ati sababu nini. Mimi napenda president, lakini wakati president anakosea mimi namwambia ukweli. Of all the people ni mimi msema ukweli. Lakini huyu rais anapenda Wakenya. Tuongee ukweli. Ruto anapenda Wakenya. Nilikuwa na walimu juzi. Wakasema in history since independence Ruto ndiye ameajiri walimu wengi Kenya hii. Wengi walikuwa wanakaa after graduation 5 years. Wengi wamekaa nje, lakini ukitoka college hivi unapata kazi. The only president ameajiri walimu, ameset record ni huyu Ruto. Mabarabara unaona anatengeneza. Ile walianza na Uhuru anakamilishia. Ile yaka ameweka anatengeneza. Ona affordable housing ni kama Amerikani. Amerikani utajiri wa nchi. Ukikuja North Carolina ni manyumba, wamebomoa msitu wanajenga manyumba. Manyumba ndio utajiri ya nchi. Alileta kitu ya kulipa ushuru mkakataa. In America usipolipa ushuru unaenda jela. Hiyo ni crime, that's a felony. Lazima hii pesa inatoka wapi? Mtu mnaomba msaada kutoka America na ni taxpayers ya watu wanalipa ushuru. Huyu ako na nia, ako na maono ya Wakenya, anaona mbele. Huyu sio mlevi. Apeleke walevi State House? Hapana. Anapeleka watu wanaombea nchi State House, anapeleka maskini State House. Ni ngarao mtu akitoka na 10,000 20 ni pesa zao. Wanashangilia vizuri, alafu ndio hiyo. Tena unaona yeye ameanza kampeni mzuri. Opposition hawana kitu, hakuna pesa. Mtu anaenda pahali moja mbili hana gari, pesa ya mafuta. Kalonzo hana kitu, hana nguvu.
Wote hao hakuna nguvu. Tukae nyuma ya serikali. Ndio mimi nasema Cosmo baby, Cosmo hizi kazi. Mnaweza kusema rais ni mbaya, lakini huyu rais ni mzuri. Huyu mtakuja kumbuka. Ameingia tu ni vile ana push vitu ifanyike haraka haraka before 5 years, lakini anachapa kazi. Simtetee kwa ubaya, tumupee time. Wewe unaweza sema instead ya kuambia your motto ni kusikiza ground, nasema one time. Sasa sisi tunasema two term ndio motto yetu. Sasa mkisema one time, unataka kwenda one time. One time, ati one time ni nini sasa? Ati one time ndio watu wacheke. Ati waende waambie watu huyu mwizi one time, huyu nyoko nyoko one time. Sio mzuri hivyo. Sio mzuri hivyo. Ndio mimi nasema. Na mimi sitaki kuongea. Leo nataka nikuweke record straight. Na anaendelea kusema ukweli. Raisi akipata chake 2027, 2027 atapata yake, atashinda mingi. Mimi mwenyewe Cosmo Choy officially nitaanza kampeni ya kutafutia Professor AKK, Professor AKK Abraham Kithure Kindiki upresident wa nchi. Kindiki anatosha. Kindiki ndio huyo alipigania rais na yule Uhuru Kenyatta huko Hague. Ni mwakili supafu, ni mtu ako straight. Ni mtu anatoka kwa kachami kadogo maskini huko Tharaka. Yeye sio Mkikuyu, atuseme Mkikuyu wameongoza, hapana, anatoka kwa kachami kadogo. Hawana watu, mtu muungwana. Saa hii Kindiki anaenda Mandera, akitaka kulala huko analala. Hata rais alilala huko. Anaenda Garissa anakaribishwa vizuri. Imagine anaenda mpaka kwa border Mandera kwa Wasomali, kila pahali na wa Ethiopia. Huyu Gachagua saa hii awe Kalonzo hawezi kanyaga Mandera. Gachagua hawezi kanyaga Mandera, atakimbishwa hata hawezi ingia. Gachagua hawezi akaingia Garissa ama Wajir, sababu aliwaita Al-Shabaab. Hawezi fanya mkutano, kuna pahali Gachagua hawezi kanyaga na grupu yake. Kindiki anakubaliwa Coast sababu unaona empowerment, ni mtu mzuri anakula na watu. Kindiki Rift Valley anapendwa kama pesa. Luo Nyanza Kindiki anakubalika, anapendwa. Ndio mimi nasema uchaguzi wa 2027 tukimalizana, Wakikuyu wote masemeji yangu watakaa nyuma ya Profesa AKK wote, komera komera hashtag asubuhi ya 2032. Waembu watasimama na Profesa AKK, Wameru wa Tharaka Nithi AKK, Wakamba wote wanapenda AKK, Profesa Abraham Kithure Kindiki kama pesa. Rift Valley sasa atafagia, North Eastern atafagia. Ndugu yangu tunapenda na Kindiki akichukua running mate kutoka Luo Nyanza, uchaguzi imeisha. Profesa AKK ndio president wa Kenya. Profesa AKK Abraham Kithure Kindiki ndiye atakuwa the next 60 president of Kenya baada ya Ruto kumaliza kipindi chake. Hakuna mtu mwingine, msiite mtu mwingine hapa ati the 60. Hakuna the 60. The 60 mwenye waiting list ni Profesa AKK, ndugu yangu. Imagine Kindiki naye akikuwa huko. Mimi nitapanga nyinyi vizuri kwa Kenya, mimi sababu mimi niko na roho nzuri, roho ya watu. Hata nikisimamia nitakuwa kama Faruki ya Ruto. Mimi nitakuwa na nguvu hata kuliko Faruku, lakini mimi nitakuwa nakaribisha watu State House. Mimi sitakuwa na nyima mtu nafasi sababu mimi ni mtu ya watu. Mimi najua shida. Ukitaka kuona Profesa Abraham Kithure Kindiki na kukubalia, unataka kuona Profesa AKK our 60 president, yeye una kwa shida gani? Ndio hiyo. Kuja ona rais. Mimi sitafinyilia watu State House. Nitakuwa mzuri, nitaset record. Nitakaribisha watu wasalimie rais wetu Profesa AKK. Vizuri kabisa. Nitatawala huko kabisa, hadi nitakuwa nacheza vizuri. Nitasikia vizuri, nitakaribisha Wakenya wote. Hiyo ndio ukweli ya mambo. The best candidate, the best man to be our next 60 president is Professor Abraham Kithure Kindiki, Professor AKK. AKK, professor mwenyewe. Wamuite soprano, waende waongee bass, na mtu anamuita Gachagua, nilikuja kugundua ni kamutu kako 4 feet 4 6 inches, kamutu kadogo.
Unaweza beba na mkono hivi. Ni sauti kako nayo kubwa kanagoromoka. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Tukae nyuma ya rais. Mimi ni mwaminifu kwa rais. Rais wakati akose, mimi namsoma na naongea kabisa kama simba. Mimi ni yule nasema ukweli na anaongea bila kuogopa. Naweza ambia rais ile inakuja na inaenda kama amekosea. Lakini mimi nampenda, niko nyuma ya rais. I'm behind the president. Mimi kwa rais sitoki, mimi kwa two term sitoki. Akimaliza ndugu yangu achukulie huko. Hiyo ndio msimamo yangu. Mtu mwingine aseme nini, mimi sitoki. Mimi tumetoka na rais mbali. Huyu rais ndiye amefanya nimekuja kuona kaburi ya mamangu, nilikuwa nimefungiwa. Huyu rais mimi ndio mwenyewe Cosmo Choy kama mwanaume nilitoka North Carolina nikamkaribisha kutoka Dulles Airport, Washington, tukakaa kwa hoteli 3 days, nakaa kwa hoteli na wengine tukitafuta serikali huko Ritz Carlton. Tukateremka huko chini Royal University akahutubia watu. Huyu ni rafiki yangu, immediately amekuwa sworn in. Akaenda kwa mazishi ya Queen Elizabeth kutoka kuja kuhutubia watu United, akaniita kwa hoteli yake. Mimi na yeye wawili tukiwa na Moro kwa Ndindi Nyoro. Tunakaa kwa hoteli wawili. Before watu wajue yeye ni president amechaguliwa, akanipa heshima. Huyu ndio the president. Nikitaka president mwenyewe mimi siendi hivyo, ananiita aniambie Cosmo kuja. Sababu anajua uzuri yangu. Kama last time aliniita akanipeleka kwa ofisi yake inside. Hiyo ndio ukweli ya mambo. Napenda rais sababu ni mtu mzuri kwangu na ni mtu mwaminifu. Rais akikwambia atakufanyia ni pesa imekosa. Rais akikwambia atafanya hivi ni pesa imekosa. Huyu ni mtu mzuri. Msiseme ati oh nini. Anasema na anatenda. Kama hakuna pesa atafanya aje? Atajiua. Mimi ndio nawaambia Wakenya. Msiweke kitu ati kuna mwingine pia atasimama atakuwa the 60. Hata ukiangalia hawaendi mikutano. Wakionana mmoja kwa hoteli imeisha. Wanakutana pahali maneno yao imeisha. Hivi karibuni nataka tuone tu, mimi mwenyewe Cosmo Choy tuone mimi na Gachagua nani ako na maarufu Kenya hii. Nataka nipange mkutano yangu Uasin Gishu, Eldoret. Mimi mwenyewe nitaitisha mkutano yangu watu wakuje kunisalimia tuone na mimi na Gachagua nani yako na nguvu. Nikimaliza niende Kapsabet. Nikimaliza mkutano mwingine niende Tharaka Nithi huko. Niende Tharaka nikuwe na mkutano moja huko. Nikimaliza ingine niende na mkutano Luo Nyanza. Mkutano mwingine Coast. Mkutano mwingine Nairobi, tuone mimi na Gachagua nani wananchi wanapenda hapa nje. Ndio tujue. Unajua Gachagua anajiweka class kubwa. Hapa nje inapendwa kama pesa. Tuongee ukweli. Gachagua ni kitu kidogo na nimesema mara mingi. Huyu Gachagua ni kitu kidogo. Mnafikiria Gachagua ni mtu mkubwa. Nikisimama hapa na wananchi wanasema wacha Cosmo atuhutubie ndio mwanaume. Ni kweli. Uniweka hapa na wabunge na magavana sio malingo. Watu watasema ni kazi, msinaenda kwa mikutano naona vile wako. Watu wanapenda mimi kama pesa. Hawatambui hao. Wabunge wengi wamekuwa waizi thieves. Magavana siku nyingi unaona ni waizi tupu. Mimi sio mwizi. Mtu roho safi. Mimi niko roho safi kama Kindiki. Mali safi kama Kindiki. Mali safi chito. Mali safi chito. Mali safi Cosmo, mali safi Kithure Kindiki. That's it. Haya Cosmo. Kipchumba Choy mwenyewe. I approve this message 100%. Dani, dani mpaka ime. Thank you.